Hii ni Wasafi Media na mimi ni Rashid Ali na ripoti kutoka visiwani Zanzibar. Nipo nje ya ukumbi wa Baraza la Wawakilishi ambapo leo katika kikao cha tano mkutano wa nne Baraza la 10 la Wawakilishi, mbali na mambo mengine pia kulikuwa na hoja maalum ya serikali ambayo imetolewa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Shughuli za Baraza la Wawakilishi, Dr. Khalid Salum, taarifa inayohusu kuhusu udanganyifu wa kujipatia fedha kwa mfanyakazi wa kitengo cha damu salama, ambapo hoja hii ilitolewa katika mkutano wa tatu wa Baraza la Wawakilishi tarehe 28 Mei 2021 na Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, mwakilishi wa jimbo la Shauri Moyo, ambaye alitoa hoja ya kuundwa kamati teule kwa ajili ya kufuatilia tuhuma za mtumishi wa kitengo cha benki ya damu salama kuchangisha fedha na vifaa kwa ajili ya matumizi ya kitengo cha damu salama kinyume na utaratibu na kutumia vibaya nembo ya serikali kwa nia ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Tumsikilize Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Shughuli za Baraza la Wawakilishi, Dr. Khalid Salum Mohamed akiwasilisha taarifa juu ya mfanyakazi huyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati hii ya wataalamu ilifanya kazi yake kwa kupitia Hansard ya Baraza la Wawakilishi pamoja na vielelezo mbalimbali vinavyohusiana na suala hili, zikiwemo sheria mbalimbali na kanuni zinazohusika na masuala ya utumishi wa umma na makosa ya jinai. Kamati ilipitia barua za maombi ya fedha na vitendea kazi zilizopelekwa kwa taasisi mbalimbali kutoka kitengo cha damu salama, taarifa za bank kwa maana bank statement ya hesabu ya jumuiya ya wachangiaji damu kwa hiari, kwa ufupi inaitwa JUADAHIS, iliyopo Diamond Trust Bank. Lakini pia kamati ilipitia jalada la kitengo cha damu salama liliyopo Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto lenye nambari CAB.39 mkwaju 395 mkwaju 01 pamoja na jalada lenye nyaraka za mhusika liliyopo katika kitengo cha damu salama. Aidha, kamati ilifanya mahojiano na mhusika wa kadhia hii pamoja na uongozi na watendaji wa kitengo cha damu salama na kutembelea na kufanya mazungumzo na uongozi wa taasisi zilizohusishwa na maombi ya fedha na vifaa kwa ajili ya matumizi ya kitengo hicho. Jumla ya taasisi 9 zilitembelewa, 6 zikiwa za umma na 3 ni taasisi binafsi. Taasisi hizo ni kama ifuatavyo. Ya kwanza ni Bodi ya Mapato ZRB, ya pili Benki ya Watu wa Zanzibar, ya tatu Shirika la Bandari la Zanzibar, 4 Shirika la Bima la Zanzibar, 5 Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati ZURA, 6 Mfuko wa Hifadhi ya Jamii ZSSF, 7 Sanlam Insurance, 8 Karibu Farmers na 9 Zanzibar Petroleum. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilibaini mambo yafuatayo. La kwanza, mhusika amesaini barua kwenda taasisi mbalimbali ikiwemo Benki ya Watu wa Zanzibar na Shirika la Bandari kama meneja wa kitengo cha damu salama, cheo ambacho hajawahi kuwa nacho wala kukaimu na bila ya kuwepo idhini wala ridhaa ya mkuu wa kitengo hicho. Jambo hili ni kinyume na sheria ya utumishi wa umma nambari 2 ya mwaka 2011 na kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2014 kanuni ya 20. Mhusika aliteuliwa kwa msaidizi meneja akihusika na masuala ya uenezi, ushajishaji na masoko kwa maana publicity, advocacy and marketing. Lakini pili, mhusika aliwahi kutoa barua nje ya taasisi ya Wizara ya Afya bila ya idhini ya katibu wa wizara hiyo, jambo ambalo ni kinyume na sheria na kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2014 kanuni ya 48 mabano 1. Na hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, mhusika mwenyewe alikiri kufanya hivyo wakati alipohojiwa na kamati. Tatu, mhusika alikuwa akitumia nembo ya serikali kinyume na taratibu na bila kuzingatia jina sahihi la wizara. Mfano, alituma barua yenye jina la Wizara ya Afya, Jinsia, Maendeleo ya Wanawake na Watoto badala ya jina sahihi la wizara hiyo ambalo ni Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto. Nne, mhusika aliomba fedha na vifaa kwa taasisi mbalimbali kwa kutumia barua yenye nembo ya serikali na kutaka fedha hizo ziingizwe katika hesabu ya benki ya Jua Dahiz yenye nambari 0883379001 iliyopo Diamond Trust Bank tawi la Zanzibar. Na tano, barua zilizotumwa na muhusika katika taasisi mbalimbali zilikuwa na jina lake, lakini sahihi au saini zilizowekwa zilikuwa tofauti kwa kila barua. Na sita, muhusika katika baadhi ya barua alizoombea fedha na vifaa alitumia nembo ya serikali, lakini muhuri ulikuwa ni muhuri wa Jua Dahiz kwa pamoja, huku yeye mwenyewe akiwa ni katibu wa Jua Dahiz, jambo ambalo linaonyesha mgongano wa kimaslahi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati pia ilibaini kwamba muhusika alikuwa na utaratibu wa kuomba fedha na vifaa kila mwaka, na baadhi ya taasisi zilizoombwa zilikuwa zikiingiza fedha katika hesabu za benki ya Jumuiya ya Jua Dahiz tokea mwaka 2018, na upatikanaji wa fedha ulikuwa kama ifuatavyo. Kuanzia mwaka 2018 hadi 2020 mfululizo kila mwaka, Karibu Pharmacy ilikuwa ikitoa shilingi milioni 1 kwa kila mwaka, na kutoka mwaka 2020 hadi 2021 Sanlam Insurance ilikuwa ikitoa milioni 3 kila mwaka. Lakini mwaka 2021 Bodi ya Mapato ZRB ilitoa shilingi milioni 1. Mwaka 2021 huo huo mfuko wa hifadhi ya jamii ulitoa shilingi milioni 1, na mwaka huo huo 2021 shirika la bima lilitoa shilingi milioni 1. Shirika la Bandari, Zuhura na Benki ya Watu wa Zanzibar haikuwahi kutoa mchango wa kifedha. Lakini pia Zanzibar Petroleum nao walipoulizwa walieleza kwamba walichukua hatua ya kutoa lita 100 tu za mafuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia kasoro mbalimbali za kiutendaji kwa mhusika wa kadhia hii, Wizara ya Afya ilimpatia onyo la maandishi kupitia barua yenye kumbukumbu nambari AAA mkwaju ACA mkwaju B.0132 mkwaju C ya tarehe 29 Juni 2019 na kuelezwa kwamba pindi akirejea makosa ya aina hiyo adhabu kali za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yake kwa kuzingatia sheria ya utumishi wa umma nambari 2 ya mwaka 2011 kifungu cha 9(1). Aidha, mhusika alipewa uhamisho wa kikazi kwenda kuendelea na kazi katika idara ya kinga na elimu ya afya kupitia barua yenye kumbukumbu nambari WAUJWJW mkwaju T mkwaju OPF mkwaju B.91039 mkwaju B mkwaju 40 ya tarehe 28 mwezi wa 4 2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na yote yaliyobainika kupitia kamati maalum ya wataalamu, serikali bado inaona ipo haja ya suala hili kuchunguzwa kwa umakini mkubwa ili haki iweze kutendeka kwa muhusika. Zipo taarifa kwa matumizi ya hesabu ya benki ya Jua Dahiz kuingiza fedha zinazoombwa kwa matumizi ya kitengo cha damu salama yalipata baraka ya wizara kupitia waziri aliyekuwepo kwa wakati huo. Mheshimiwa Waziri huyo aliyekuwepo wakati huo alipoulizwa iwapo anajua chochote kuhusu suala la mhusika kuomba fedha kwa taasisi mbalimbali na kutumia na kutumika kwa jumuiya ya Jua Dahiz, alikiri kwamba analielewa suala hilo na wizara ilitoa baraka zake zote. Alieleza kuwa miongoni mwa sababu za wizara kubariki jambo hilo ni upungufu mkubwa wa fedha na vifaa uliokuwa unakikabili kitengo cha damu salama kwa wakati huo. Aidha, zipo taarifa kwamba kupitia utaratibu aliokuwa akitumia mhusika wa kadhia hii, Kitengo cha damu salama kilifaidika kwa kupata vifaa mbalimbali ikiwemo majokofu ya kuhifadhia damu salama. Kutokana na sababu hizi, serikali inaona ipo haja kwa suala hili kufikishwa kwa mamlaka husika kwa uchunguzi zaidi wa kitaalamu kwa nia ya kutenda haki kwa kila upande.